Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 13 na ile sura ya 14. Naam, watu wa Mungu ali hai, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa kwa ajili ya kuendelea na kipindi chetu kizuri cha usomaji wa neno la Mungu kwa njia ya sauti. Naitwa Mwalimu Petro na kukaribisha kwa furaha kubwa uweze kuandaa Biblia yako pembeni ili tuanze kusoma neno la Mungu kwa pamoja. Na ile mistari ambayo utakuwa unaisikia unaona inakupa mguso wa pekee, inakupa tafakari ya pekee kuliko mingine. Hiyo ni ishara ya Roho Mtakatifu kwamba mahali hapo ndio Mungu anaongea na wewe kwa wakati huu. Usije ukapaachia. Hakikisha unapaandika pembeni kwenye daftari au unapigia mstari na unajipa nafasi ya kutafakari zaidi katika hilo neno na kuishi katika hilo neno. Watu wa Mungu, karibuni sana, tusali tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya wakati ambao Mungu unatupa neema ya kusoma neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu tusimamie ili Bwana tupate kujengwa katika nguvu zako na uweza wako. Tupe mafuta na maarifa ya Bwana ili tuendelee kuimarishwa katika mafuta yako na upako wako. Tusimamie ili Mungu tuendelee kutiwa nguvu na neno lako liendelee kutupa uweza. Tuendelee kukua na kukomaa katika maarifa ya hekima yako. Nasi tunajinyenyekeza kabisa chini yako. Tunaomba tuendelee kupata maarifa katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Karibuni sana wapendwa, ni kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 13 na ile sura ya 14, ambapo katika sura ya 13 tutapata nafasi ya kuangalia vita vya Sauli dhidi ya Wafilisti. Pia tutaangalia jinsi ambavyo Samueli na Sauli wanaachana. Tutaangalia pia juu ya matayarisho ya vita. Katika sura ya 14 tutapata nafasi juu ya mtu mmoja anayeitwa Yonathan. Tutajifunza juu ya Yonathan anavyowashinda Wafilisti. Tutajifunza jinsi ambavyo Yonathan anaokolewa na watu wake, lakini pia tutaangalia kitu kingine kizuri sana cha habari za utawala wa Sauli. Naam, haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project tuanze usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Kumbuka ni kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 13 na ile sura ya 14.
Mlango wa 13. Sauli alikuwa na umri wa miaka kadha wa kadha hapo alipoanza kutawala, naye akatawala miaka kadha wa kadha juu ya Israeli. Naye Sauli alijichagulia watu 3,000 wa Israeli, ambao katika hao 2,000 walikuwa pamoja na Sauli katika Mikmashi na katika mlima wa Betheli, na 1,000 pamoja na Yonathani katika Gibea ya Benyamini. Nao wale watu waliosalia akawaruhusu waende kila mtu hemani kwake. Yonathani akaipiga hiyo ngome ya Wafilisti iliyokuwako huko Gibea, nao Wafilisti wakapata habari. Naye Sauli akapiga tarumbeta katika nchi yote, huku akisema, na wasikie Waebrania. Waisraeli wote wakasikia habari ya kwamba Sauli ameipiga hiyo ngome ya Wafilisti, na ya kwamba Waisraeli wamepata kuwa makuruhi kwa Wafilisti. Basi hao watu wakakusanyika pamoja kumfuata Sauli huko Gilgali. Nao Wafilisti wakakusanyana ili wapigane na Waisraeli, magari 30,000 na wapanda farasi 6,000 na watu kama mchanga uliofuoni mwa bahari kwa wingi wao. Wakapanda juu, wakapiga kambi yao katika Mikmashi upande wa mashariki wa Beth-Aveni. Hata Waisraeli walipoona ya kuwa wakatika dhiki, maana watu walifadhaishwa, ndipo hao watu wakajificha katika mapango na katika vichaka na katika miamba na katika mashimo na katika mabirika. Hata baadhi ya Waebrania walivuka Yordani wakaingia nchi ya Gadi na Gileadi. Lakini Sauli alikuwa akaliko huko Gilgali, nao watu wote wakamfuata wakitetemeka. Akangoja siku 7 kwa kadiri ya muhula uliowekwa na Samueli, lakini Samueli hakuja Gilgali. Na hao watu wakatawanyika mbali naye. Sauli akasema, nileteeni hapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani. Akaitoa sadaka ya kuteketezwa. Hata mara alipokwisha kuitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, kumbe Samueli akatokea. Naye Sauli akatoka kwenda kumlaki na kumsalimu. Samueli akasema, umefanya nini? Naye Sauli akasema, ni kwa sababu naliona ya kuwa watu wanatawanyika mbali nami, na wewe hukuja siku zile zilizonenwa. Nao Wafilisti wamekusanyika pamoja huko Mikmashi. Basi nikasema, Wafilisti watanishukia sasa mpaka Gilgali, kabla sijaomba fadhili za Bwana. Kwa hiyo nalijishurutisha, nikatoa sadaka ya kuteketezwa. Naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu, haukuishika amri ya Bwana Mungu wako aliyokuamuru. Kwa maana Bwana angaliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele. Lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno lile Bwana alilokuamuru. Basi Samueli akaondoka akapanda kutoka Gilgali mpaka Gibea ya Benyamini. Naye Sauli akawahesabu watu waliokuwapo pamoja naye, wakapata kama 600. Naye Sauli na mwanawe Yonathani na watu waliokuwapo pamoja nao wakakaa huko Geba Benyamini. Lakini Wafilisti wakatua katika Mikmashi. Nao watekaji wa nyara wakatoka katika marago ya hao Wafilisti vikosi vitatu. Kikosi kimoja kikageukia njia iendayo Ofra mpaka nchi ya Shuali, na kikosi kingine kikageukia njia iendayo Beth Horoni, na kikosi kingine kikageukia njia ya mpakani ielekeayo bonde la Seboimu upande wa nyika. Basi hakuonekana mhunzi yoyote katika nchi yote ya Israeli, kwa kuwa Wafilisti walisema, Waebrania wasije wakajifanyizia panga au mikuki. Lakini Israeli wote hushuka kwa Wafilisti ili kunoa kila mtu jembe lake na mundu wake na shoka lake na sululu yake. Ila walikuwa na tupa za kunolea sululu na miundu na mauma na mashoka, na kwa kuinoa michokoo. Hivyo ikawa siku ya vita haukuonekana mkononi mwa mtu yeyote miongoni mwa watu waliokuwako pamoja na Sauli na Yonathani upanga wala mkuki, isipokuwa Sauli mwenyewe na mwanawe Yonathani walikuwa navyo. Na jeshi la Wafilisti wakatoka hata mwanya wa Mikmashi. Mlango wa 14. Basi ikatukia siku moja ya kwamba Yonathani mwana wa Sauli akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya, na tuwavukie Wafilisti ngomeni pale ng'ambo ya pili. Walakini hakumwarifu babaye. Naye Sauli alikuwa akikaa katika upande wa mwisho wa Giba chini ya mkomamanga ulio kwenye uga. Na hao watu waliokuwa pamoja naye walipata watu 600. Na Ahiya mwana wa Ahitubu nduguye Ikabodi mwana wa Finehasi mwana wa Eli kuhani wa Bwana huko Shilo, mwenye kuvaa naivera. Tena hao watu hawakujua ya kwamba Yonathani ameondoka. Na katikati ya mianya ambayo Yonathani alitaka kuipitia ili kuifikilia hiyo ngome ya Wafilisti, palikuwa na genge la jabali upande huu na genge la jabali upande huu. Jina la moja liliitwa Bosesi na jina la pili Sene. Hilo genge moja limesimama upande wa kaskazini mbele ya Mikmashi, na hilo la pili upande wa kusini mbele ya Geba. Basi Yonathani akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya, na twende tukawavukie ngomeni hao wasiotahiriwa, yamkini Bwana atatutendea kazi. Kwa maana hakuna la kumzuia Bwana asiokoe, kwamba ni kwa wengi au kwamba ni kwa wachache. Naye huyo mchukua silaha akamjibu, fanya yote yaliyomo moyoni mwako. Angalia, mimi hapa ni pamoja nawe, moyo wangu ni kama moyo wako. Ndipo Yonathani akasema, tazama, sisi tutawavukia watu hawa na kujidhihirisha kwao. Nao wakituambia hivi, ngojeni hata sisi tuwafikilie, ndipo tutasimama pale pale pahali petu, tusiwapandie. Lakini wakisema hivi, haya, ninyi tupandieni sisi, hapo ndipo tutakapopanda, kwa maana Bwana amewatia mikononi mwetu, na hii itakuwa ndiyo ishara kwetu. Basi hao wote wawili wakajidhihirisha mbele ya ngome ya Wafilisti, na wale Wafilisti wakasema, kumbe wale Waebrania watoka katika mashimo walimojificha. Na hao watu wa ngomeni wakamjibu Yonathani na mchukua silaha zake, wakasema, haya, ninyi pandeni juu hapa tulipo, na sisi tutawaonyesha jambo. Yonathani akamwambia yule aliyezichukua silaha, haya, panda nyuma yangu, kwa kuwa Bwana amewatia mikononi mwa Israeli.
Basi Yonathani akapanda kwa mikono na miguu yake, na mchukua silaha nyuma yake. Na hao watu wakaanguka mbele ya Yonathani, na huyo mchukua silaha zake akawaua nyuma yake. Na uuaji huo wa kwanza waliofanya Yonathani na mchukua silaha zake ulipata kama watu 20 katika nafasi kama nusu ya kiwanja kiwezacho kulimwa katika siku nzima. Kukawa na tetemeko katika marago na katika mashamba na katikati ya watu wote. Watu wa ngomeni na watekaji wa nyara wakatetemeka nao, hata nchi ikatetemeka pia. Basi kulikuwa na tetemeko kubwa mno. Nao wale walinzi wa Sauli huko Gibea ya Benyamini wakaangalia, na tazama, mkutano ule ulikuwa ukitoweka, na watu walikuwa wakienda huko na huko. Ndipo Sauli akawaambia watu waliokuwa pamoja naye, haya, hesabuni sasa, mkaone ni nani aliondoka kwetu. Nao walipokwisha hesabu, tazama, Yonathani na yeye aliyechukua silaha zake hawapo. Basi Sauli akamwambia Ahiya, lilete hapa sanduku la Mungu. Kwa kuwa hilo sanduku la Mungu wakati huo lilikuwapo pamoja na wana wa Israeli. Ikawa Sauli alipokuwa katika kusema na kuhani, hayo makelele katika marago ya Wafilisti yakaendelea na kuzidi. Si Sauli akamwambia kuhani, rudisha mkono wako. Naye Sauli na watu wote waliokuwapo pamoja naye wakakusanyika, wakaenda vitani. Na tazama, huko upanga wa kila mtu ulikuwa juu ya mwenziwe, kukawa fujo tele kabisa. Basi na wale Waebrania waliokuwa pamoja na Wafilisti tangu zamani, wale waliopanda pamoja nao mpaka maragoni toka nchi iliyozunguka, watu hao nao wakageuka kwa upande wa Waisraeli waliokuwa pamoja na Sauli na Yonathani. Na vile vile watu wote wa Israeli waliokuwa wamejificha katika nchi ya milima milima ya Efraimu, waliposikia ya kwamba Wafilisti wamekimbia, hata hao nao wakawafuatia mbio vitani. Hivyo Bwana akawaokoa Israeli siku ile, na vita vikapita mbele karibu na Beth Aveni wakati huo mbele ya wana wa Israeli. Nao watu wa Israeli walisumbuka sana siku ile. Lakini Sauli alikuwa amewaapisha watu akisema, na alaaniwe mtu awaye yote alaye chakula chochote hata jioni, nipate kulipiza kisasi juu ya adui zangu. Basi hakuna mtu miongoni mwa watu aliyeonja chakula. Nao watu wote wakaingia mwituni, na humo mlikuwa na asali juu ya nchi. Na hapo watu walipokwisha kuingia mwituni, tazama, hiyo asali ilikuwa ikidondoka, walakini hakuna mtu hata mmoja aliyetia mkono wake kinywani, kwa sababu hao watu walikuwa wakikiogopa kile kiapo. Ila Yonathani hakusikia hapo babaye alipowaagiza watu kwa kiapo. Basi yeye akainyosha ncha ya fimbo iliyokuwa mkononi mwake na kuichovya katika sega la asali, kisha akatia mkono wake kinywani, na macho yake yakatiwa nuru. Ndipo mmojawapo wa watu akamjibu akasema, baba yako aliwaagiza watu sana kwa kiapo, akisema, na alaaniwe mtu alaye chakula leo. Na hao watu walikuwa wamepungukiwa na nguvu. Ndipo Yonathani akasema, babangu ameifadhaisha nchi. Tafadhali angalia jinsi macho yangu yalivyotiwa nuru, kwa sababu nalionja asali hii kidogo. Je, si zaidi sana kama watu wangalikula na kushiba leo katika nyara hizi za adui zao walizoziteka? Kwa maana haukuwa uuaji mkuu sasa katikati ya Wafilisti. Nao wakawapiga watu miongoni mwa Wafilisti siku ile kutoka Mikmashi mpaka Ayaloni. Na hao watu walikuwa wamepungukiwa sana na nguvu. Basi watu wakazirukia zile nyara, wakatwaa kondoo na ng'ombe na ndama na kuwachinja papo hapo juu ya nchi. Nao wale watu walikuwa wakiwala pamoja na damu. Ndipo wakamwambia Sauli wakisema, angalia, watu hao wanakosa juu ya Bwana kwa jinsi wanavyokula pamoja na damu. Naye akasema, ninyi mmefanya kwa hiana, vingirisheni kwangu leo jiwe kubwa. Kisha Sauli akasema, haya, tawanyikeni katikati ya watu mkawaambie, nileteni hapa kila mtu ng'ombe wake na kila mtu kondoo wake, mkawachinje hapa na kula. Wala msikose juu ya Bwana kwa kula pamoja na damu. Nao watu wote wakaleta kila mtu ng'ombe wake pamoja naye usiku ule, nao wakawachinja hapo. Naye Sauli Akamjengea Bwana madhabahu. Hiyo ndiyo madhabahu ya kwanza aliyomjengea Bwana. Kisha Sauli akasema, haya, na tushuke kuwafuata Wafilisti wakati wa usiku, na kuwateka nyara hata mapambazuko, wala tusiwaache hata mmoja wao. Nao wakamjibu, fanya yoyote uyaonayo kuwa ni mema. Ndipo yule kuhani akasema, na tumkaribie Mungu hapa. Basi Sauli akataka shauri kwa Mungu, Je, nishuke ili kuwafuatia Wafilisti? Je, utawatia mikononi mwa Israeli? Lakini hakumjibu neno lolote siku ile. Ndipo Sauli akasema, karibieni hapa, enyi wakuu wote wa watu, mjue na kuona dhambi hii ya leo imekuwa katika kosa gani. Kwa maana aishivyo Bwana awaokoaye Israeli, ijapokuwa ikatika Yonathani mwanangu, kufa atakufa. Lakini miongoni mwa watu wote hakuna mtu yeyote aliyemjibu. Ndipo akawaambia Israeli wote, ninyi mtakuwa upande mmoja, na mimi na mwanangu Yonathani tutakuwa upande wa pili. Basi wakamwambia Sauli, fanya uonavyo kuwa ni mema. Kwa hiyo Sauli akamwambia Bwana Mungu wa Israeli, kwani usimjibu mtumishi wako leo? Ikiwa dhambi ndani yangu au ndani yake Yonathani mwanangu, Ee Bwana Mungu wa Israeli, utoe Urimu. Bali ukisema hivi, dhambi ikatika watu wako Israeli, utoe Thumimu. Basi Yonathani na Sauli wakatwaliwa, lakini watu wakapona. Basi Sauli akasema, sasa piga kati ya mimi na mwanangu Yonathani, naye awa yeyote ambaye Bwana atamtwaa atakufa. Nao watu wakamwambia Sauli, la, sivyo hivyo. Lakini Sauli akawaweza watu, nao wakapiga kati ya yeye na mwanawe Yonathani. Ndipo Sauli akamwambia Yonathani, niambie ulilolifanya. Basi Yonathani akamwambia akasema, ni kweli mimi nalionja asali kidogo kwa ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwangu, na tazama, imenipasa kufa. Naye Sauli akasema, Mungu na anifanye hivi na kuzidi, kwa kuwa hakika utakufa, Yonathani. Walakini watu wakamwambia Sauli, Je, atakufa Yonathani ambaye ndiye aliyofanya huo wokovu mkuu katika Israeli? Hasha! Aishivyo Bwana, hautaanguka chini hata unywele mmoja wa kichwa chake, kwa maana ametenda kazi pamoja na Mungu leo. Hivyo hao watu wakamponya Yonathani asife. Ndipo Sauli akakwea kuacha kuwafuata Wafilisti, nao Wafilisti wakaenda zao kwao. Basi Sauli alipokwisha kuutwaa ufalme juu ya Israeli, alipigana na adui zake zote pande zote, juu ya Moabu na juu ya wana wa Amoni na juu ya Edomu na juu ya wafalme wa Soba na juu ya Wafilisti. Na popote alipogeukia akawashinda. Naye akatenda kwa ushujaa, akawapiga Waamaleki na kuwaokoa Waisraeli katika mikono yao waliowateka nyara. Basi wana wa Sauli walikuwa ni hawa: Yonathani na Ishvi na Malkishua. Na majina ya binti zake wawili yalikuwa haya: jina lake wa kwanza aliitwa Merabu, na jina lake mdogo aliitwa Mikali. Na jina la mkewe Sauli aliitwa Ahinoamu binti Ahimaasi. Tena jina la jemedari wa jeshi lake aliitwa Abneri mwana wa Neri, aliyekuwa baba mdogo wa Sauli. Na Kishi babaye Sauli na Neri babaye Abneri walikuwa wana wa Abieli. Tena kulikuwa na vita vikali sana juu ya Wafilisti siku zote za Sauli. Naye Sauli alipomwona mtu yeyote aliyekuwa hodari au mtu yeyote aliyekuwa shujaa, humtwaa ili awe pamoja naye.